Hii ni WASHINGTON BUREAU ya Sauti ya Amerika kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Wiki hii Rais wa Marekani Joe Biden ametia saini amri ya kiutendaji kwa lengo la kuzuia na kuadhibu wanaoshikilia au kuteka nyara raia wa Marekani kwenye mataifa ya kigeni kinyume cha sheria. Kwa kufanya hivyo, Biden ameamuru idara za serikali kuweka vikwazo dhidi ya mataifa na watu binafsi wanaotekeleza uovu huo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani wakati huo huo imesema kwamba takriban watu milioni 25 kote ulimwenguni wanapitia hali ya usafirishaji haramu wa binadamu, wakiwemo mamilioni walioathirika na vita na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Basi kwenye WASHINGTON BUREAU, hayo ndio masuala makuu yanayotawala wiki hii, kama anavyosimulia mwenzangu Mary Mgawe.
Amri ya kiutendaji iliyotiwa saini wiki hii na Biden imetolewa kutokana na kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa familia za watu waliofungwa au kushikwa mateka. Kisa cha karibuni zaidi kikiwa ni cha mchezaji maarufu wa mpira wa vikapu ya wanawake hapa Marekani WNBA Brittney Griner ambaye ameshikiliwa nchini Russia tangu Februari wakati akikabiliwa na tuhuma za kupatikana na mafuta yaliyotengenezwa na bangi. Hata hivyo, baadhi ya familia zinasema kwamba amri hiyo haitaleta mabadiliko makubwa. Baadhi ya wanafamilia wamelaumu utawala wa Biden kwa kutowapa nafasi ya kuuliza maswali siku moja kabla amri hiyo kutolewa, wakati wa mawasiliano ya video, wakidai kwamba Washington bado haina mpango wa kina wa kuwarejesha watu wao nyumbani. Diane Foley ni mama na mwanahabari wa kujitegemea wa Marekani James Wright Foley aliyetekwa nyara na kuteswa na wafuasi wa kundi la kigaidi la ISIS alipokuwa anaripoti kaskazini mwa Syria Novemba 2012 baada ya kushikiliwa kwa miaka miwili hapo Agosti 19 mwaka 2014. Wanamgambo wa ISIS walimkata kichwa hadharani.
The average detention time now
Muda wa wastani wa watu walioshikiliwa sasa unaelekea miaka 5. Hawa sio ya watu walioshikiliwa kwa miezi kadhaa, ni watu walioshikiliwa kwa miaka mingi. Kwa hakika ni wafungwa wa kisiasa. Kwa hivyo ni tatizo la dharura. Nahofia wengi watafia kwenye mataifa ya kigeni na kusahaulika.
Lakini msemaji wa White House kwenye masuala ya usalama wa kitaifa John Kirby ametetea hatua ya utawala wa Biden kwenye suala la watu walioshikiliwa kwenye mataifa ya nje.
President remains laser focused.
Rais alifuatilia kwa makini kabisa swala hili akiwa anashauriana kwa karibu na timu yake ya usalama wa kitaifa pamoja na mjumbe maalum wa rais kwa ajili ya watu walioshikiliwa mateka wakiwamo Bwana Whelan na Bwana Griner.
Ingawa Marekani haijatoa idadi rasmi ya raia wa Marekani walioshikiliwa kwenye mataifa ya nje, taasisi ya W Foley Legacy Foundation iliyopewa jina la mwanahabari James Foley imesema kwamba zaidi ya Wamarekani 60 wamezuiliwa kinyume cha sheria kwenye takriban mataifa 18. Tatizo la Wamarekani walioshikiliwa lilipata kujitokeza zaidi baada ya Griner kukamatwa pamoja na kuachiliwa hivi karibuni kwa aliyekuwa mwanajeshi wa Marine wa Marekani Trevor Reed kwenye makubaliano ya kubadilishana wafungwa wa Russia. Hilo limefanyika wakati uhusiano wa Marekani na Moscow ukiwa umeharibika sana kutokana na mizozo kadhaa ikiwa ni pamoja na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Neda Ashagi ni dada ya aliyeshikiliwa nje ya Marekani.
Many scary things, but one
Kati ya mambo ya kutisha zaidi ni wazo la kufikiria kwamba huenda Imad akasahaulika. Nafikiria kwamba mojawapo ya hofu kubwa yake ni kusahaulika. Hilo jambo ambalo tunasikia kila mara kutoka kwa familia nyingine za watu walioshikiliwa kwenye mataifa ya nje.
Katika siku ambayo Biden alitoa amri ya kiutendaji, wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa ripoti inayosema kwamba takriban watu milioni 25 kote ulimwenguni wameathirika kwa namna moja au nyingine na ulanguzi wa binadamu, wakiwemo wale walioko kwenye hatari kubwa kutoka Ukraine baada ya uvamizi wa Russia. Wakati wa kutolewa kwa ripoti hiyo ya kila mwaka kuhusu ulanguzi wa binadamu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitambua juhudi za wanaharakati dhidi ya uovu huo, akiwemo kiongozi wa shirika lisilo la kiserikali la Ukraine La Strada, Kateryna Cherepanyn.
The scale of this problem is vast.
Kiwango cha tatizo hili ni kikubwa. Kuna watu takriban milioni 25 duniani walioathiriwa na usafirishaji haramu wa binadamu. Marekani ipo kwenye mstari wa mbele katika kupambana na tatizo hilo, kwa kuwa linayumbisha jamii, kuhujumu uchumi, kuathiri wafanyakazi, wakati linatajirisha wanaolitekeleza. Kando na hayo, linahujumu mazingira halali ya kibiashara kwa kuwa ni uovu mkubwa.
Ripoti ya Marekani imeweka Russia kwenye orodha ya mataifa yanayohusika katika sera au Mtindo wa ulanguzi wa binadamu, ajira za kulazimishwa au kushirikiana na maafisa wa usalama au makundi yanayomiliki silaha yanayowatumia wanajeshi watoto wakisaidiwa na serikali.
Asanti sana Mary Mgawe kwa simulizi hilo. Hapo basi ndipo tunatamatisha Washington Bureau kwa leo. Hadi wiki ijayo, jina langu Harrison Kamau.